Lakini katika hilo, kwa kuwa upo kwenye tasnia hiyo hiyo, kuna hili sakata sasa hivi linaendelea la mchungaji Malisa kwamba kuna hiyo issue ya skendo na mke wa mtu, unazungumziaje?
Swala la nani ya Nabii Ken Malisa.
Eh.
Hii swala la Malisa mimi pia nimelisikia. Nimelisikia swala la Nabii Malisa, nimelisikia pia kupitia mtandao wa Mange Kimambi. Lakini jambo la msingi kwanza nimpongeze Mange Kimambi. Kwa mara ya kwanza Mange Kimambi hajatengeneza skendo ya kumchafua mtu kwa manufaa yake mwenyewe binafsi. Umeona zile skendo zilipelekwa na mke wake na mke wa Malisa. Lakini na kama ambavyo mmeona hata juzi kati nilifanikiwa kwenda kutembelea kuabudu kwa Malisa pale Ubungo Kibangu. Nilienda binafsi, nimeenda kuabudu pale mara mbili. Nimeenda na jeshi langu, nimeenda na jeshi langu la wanadada wasiopungua 35. Sababu nilienda pia ili kwenda kuhakiki zile stori ambazo zilikuwa zikizungumzwa kwenye mtandao wa kijamii zikimlenga mtumishi wa Mungu Malisa au Crane nini anaitwa Clear Malisa, sawa, nani Clear Malisa, maana nzuri.
Clear Malisa. Clear Malisa.
Kwa hiyo nilienda moja kwa moja kufuatilia pia. Mimi sikurupuki kwa sababu umeniuliza bado na mada nyingine, wacha nikujibu vizuri. Ile skendo inayoendelea imetengenezwa na mke wake mwenyewe. Vijana wangu wa kazi ambao tayari nimewasambaza kule kwenye ile kanisa ili kutafuta habari za uhakika. Na ndio maana nasema kwamba kwanza nampongeza Mange Kimambi kwa sababu hii story hakuitunga kama anavyotunga story zingine kwa wachafua watu. Sababu ni story ambayo tayari mke wake na nani Kiria nani? Hebu tuone jina lake.
Clear, clear.
Kiria Malisa. Yule mke wake. Mimi nimefanya uchunguzi. Nimefuatilia kiunagaubaga. Nimegundua mambo haya matatu. Kwanza kabisa yule mwanamke hakuwa na uaminifu kwenye familia yake. Na ni kama vile amerogwa. Kama vile yule mwanamke amerogwa akili zake. Kwa sababu mwanamke wa ndoa. Mwanamke wa ndoa. Mwanamke wa ndoa. Umeelewa vizuri? Ni aibu kusimama kwenye mtandao kuzungumza mambo asiyofaa kwa habari ya mume wako. Ndio maana yeye alilenga kumchafua nani? Kumchafua mume wake kwa makusudi maalum. Ukweli hapa Dar es Salaam kuna vita kubwa sana ya kihuduma. Hasa akiwa na kijana mwenye anayehubiri Injili, Mungu anamtumia, zinatengenezwa skendo za kumharibu. Hata Ayubu alitengenezwa skendo na mke wake. Akaambiwa Ayubu amkufuru nani? Amkufuru Mungu ili afe, akazikwe. Namba moja. Namba mbili, Samsoni akafanyiwa njama na Delila ili tu wanufaike maadui zake. Kwa sababu umeniuliza, naomba nikwambie hivi, nimefuatilia hili swala la Clear Malisa mpaka wapi? Mpaka kwa familia yake, mpaka ukweni, mpaka wapi? Mpaka Mbeya. Yule mama ni Mnyakyusa, na sijawahi kuona Mnyakyusa mwenye tabia kama hii. Wanyakyusa wengi wanapoolewa, waume zao wana huduma, wana mambo mazuri, hawana akili ya kijinga kama mwanamke anaifanya. Hawana kabisa. Kwa mara ya kwanza nimeona Mnyakyusa mwenye akili ya hovyo kama mama.
Lo, jamani.
Nasema ukweli, na Mungu amenipa haya maono wazi, sababu nilikuwa nafuatilia kiundani ili nijue. Kwa katika maono Biblia inasema kwamba ni heri ukae juu ya nini? Ya dari ya nyumba kuliko kukaa na mwanamke mpumbavu. Kwa hiyo mwanamke huyu amekuwa ni mpumbavu, kwa sababu mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo huyo mke wa Clear Malisa na maana kama ni mpumbavu, kwa sababu nimebaini mambo mengi, nimechimbua, nimeenda mpaka ndani, nimepokea ripoti Kutoka kwa watu wangu mimi nikagundua yafuatayo. Namba moja, huyu mama alipaswa mshukuru Mungu kwa sababu alipata mume ambaye ni mcha Mungu. Kwenye familia yao hawana desturi ya kumwamini Mungu. Kwenye familia yao hawana desturi ya hofu ya Mungu, sababu wengi wana mambo yasiyofaa. Mimi kama mchungaji wa taifa Nabii Mikaya, naomba niseme hivi, mwanahabari, hili swala linaloendelea hili, huu ni mpango mahususi uliotengenezwa. Mmepata vizuri? Baada tu ya kaka mgogoro, mama amepata wasaidizi wengine nyuma. Namna gani atambomoa nani Clear Malisa ili huduma ife, huduma iharibike. Nilichogundua, huyu jamaa amesimama na Mungu kiunaga ubaga, kwa ni ngumu sana kumdondosha. Mimi ni mambo ya mwanamke, kuna mambo mengi nayo na ripoti za kutosheleza kwa habari ya mwanamke huyu. Sasa yuko wapi, yuko na nani, wanaendelea na nini, wanafanya nini na kila kitu. Na kwa sababu hiyo niliwahi kusema kwamba mtu yeyote anayesimama kuumiza mwili wa Kristo nitasimama. Tumeona kama Mbarikiwa vile. Mbarikiwa ametukana watu.